Glory be to Jesus.
Amen.
So Mungu, vita ambazo anapigana ni vita za watoto wake. So kuna watu wanataka Mungu awapiganie vita, lakini hawataki story na Mungu. Ambia jirani, it's about relationship.
About relationship.
Mahusiano yako na Mungu yako namna gani? Ndipo ifike mahali watu wanakunyanyasa, Mungu aingilie kati.
Aha.
Uhusiano wako na Mungu iko namna gani?
Hallelujah.
Ama Mungu atakuwa kama ni wewe mwenye amepata vita na ajipatie shughuli.
Mungu hawezi jipa shughuli kwa ajili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisaidie kuhubiri na jirani. Muulize mahusiano yako na Mungu yako namna gani? Anakupatia majibu ama anakupima tu, anakuangalia? Ana smile tu. Oh, tena yeye anakuuliza.
Anacheka juu.
Sikia, Bwana Yesu asifiwe. Shida yako mpelekee Mungu. Hezekia akafungua barua akasoma. Oh, mmenitisha eh. Mmesema mnanikujia eh. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umepatiwa termination letter, wamekuambia wewe next week usikuje kazi. Usilie, Bwana Yesu asifiwe. Lia kama baba yako hayuko, lakini kama baba yako wa mbinguni yako, enda na hiyo bibi, enda na hiyo barua mbele za Mungu.
Aha. Hallelujah.
Mwambie Mungu, mimi ni mwanao. Na mimi kama mwanao umesema mimi ni mbarikiwa.
Aha.
Mimi kama mwanao umesema nitakuwa kichwa, sitakuwa mkia.
Hallelujah.
Glory be to Jesus.
Amen.
Tunatishwa, tunatetemeka kwa sababu God did not give us the spirit of fear. Tunaogopa kwa sababu hatujui nguvu za baba yetu. Hello?
Hello.
Tunatetemeka kwa sababu hatujui nguvu za nini?
Baba yetu.
Mtumishi wa Mungu, Zaburi 62:11. Mara ya kwanza nimesikia. Wiki tunarudi katika Wafalme.
Zaburi 62:11
Aha.
inasema hivi: mara moja nimeyasikia haya ya kuwa nguvu zina Mungu.
Aha. Yes. Nguvu ziko na mama kanisa.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu ziko na treasurer wa kanisa.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay, basi nguvu ziko na mchungaji.
Hapana.
Mwambie jirani, nguvu ziko na Mungu.
Nguvu ziko na Mungu.
Haleluya.
Amen.
Na huyu Mungu anajua kutetea. Hezekia ameandikiwa barua. Mtumishi wa Mungu, tuendelee. Ulikuwa 14. Twende.
Wafalme wa Pili 19:20.
Nitawasihi mtasoma yote, but kwa sababu ya muda tunaruka.
Ndipo Isaya mwana wa Amozi akapeleka ujumbe kwa Hezekia akisema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, mimi nimekusikia.
Yes. Mimi nimekusikia. Nimekwambia formula ya maisha ni ngapi? Tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number 1.
Kuita.
Number 2. Tumekuwa pamoja. Eh? Anakutetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuwa pamoja hapo.
Mm-hmm.
Number 1, umwite Mungu wakati wa mateso yako.
Kuita. Tetea.
Mungu atakuokoa. Wewe utafanya nini? Utamtukuza. Jamaa hapa Hezekia ameshika barua.
Mm-hmm.
Ameenda mbele ya Mungu, amemuomba. Mungu anatuma nabii Isaya akuje kumwambia namna gani? 20. Ndipo Isaya mwana wa Amozi akapeleka ujumbe kwa Hezekia akisema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, mimi nimekusikia. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapofanya nini? Tunapoomba asikia
Maombi yetu.
Mpendwa, nataka nikukumbushe kama umesahau, Mungu anasikia.
Hallelujah.
Maombi yako, kukesha kwako usiku wa leo, Mungu anasikia.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. So we mwambie Baba, mimi nataka hii. Mungu anasikia. Nataka ubaki na hiyo, Mungu anasikia.
Hallelujah.
Aha. 30, 32, 35.
Wafalme wa Pili 19:32. Basi Bwana asema hivi katika habari za mfalme wa Ashuru: yeye hata uingia mji huu, wala hatapiga mshale hapa, wala hatakuja mbele yake kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake.
Aha. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa yule ambaye amekuwa anamtafuta Mungu usiku na mchana, yule ambaye alikuwa anamuomba Mungu katika jambo yoyote, nataka nikutangazie usiku wa leo kwamba huyo adui atakufikia. Glory be to Jesus. Kwamba ile magonjwa haitakupata. Kwamba umaskini haitajenga boma katika nyumba yako. Kwamba kudharauliwa hakutajenga boma katika huduma yako. Mungu huyu anasikia. Umekuwa unamuita, umekuwa unamuomba, unamuita Mungu, utajibu siku gani? So usiku wa leo naomba ukutane na Mungu. Usiku wa leo naomba haja ya moyo wako ikutane na Mungu. Mungu akujibu sawasawa na mapenzi yake. Mungu akujibu sawasawa na nguvu zake. Akujibu sawasawa na utajiri wake. Kwa sababu wewe unaweza taka Mungu akujibu kwa kadri ya utajiri ambayo unaona, na Mungu anaona mbona unaitisha kidogo.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anashangaa mbona unaitisha kidogo? Kwa sababu umeona hiyo kidogo, umeona hiyo kidogo kuwa kubwa, lakini Mungu anakuwazia mengi zaidi na zaidi. Aha, 35.
Ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akaingia kituo cha washauri, akawapiga watu 185,000.
Aha. Aha.
Na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia.
Amen. Anatangazia mtu juu ya maisha yako, wacha Mungu apige shida zako. Zile ambazo zinakusumbua, wacha Mungu azipige. Ukiamka asubuhi upate hiyo ulcers imeisha. Ukiamka asubuhi upate hiyo kansa imeisha. Ukiamka asubuhi upate Mungu amemaliza yote. Kwa ajili yako Mungu apigane. Kwa ajili yako Mungu akutetee. In the name of Jesus.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Biblia inasema ya kwamba na yeye awezaye kuwaimarisha, yeye awezaye kuwatetea, yeye awezaye kuwaponya, yeye awezaye kuwalinda, yeye awezaye kuwashindania. Huyo ni Mungu ambaye usiku wa leo anasema ni jemedari wa vita. Hakuna vita ambazo anaweza kuingilia kati naye akaweza kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema ya kwamba hakuna jambo ambalo haliwezekani. Kuna uwezekano kwa pesa haijafaulika, kuna uwezekano kwa marafiki haijafaulika, kuna uwezekano kwa jamii haijafaulika, kuna uwezekano kwa kazi yako haijafaulika, lakini Biblia inasema ya kwamba kwa sababu kuna Mungu mmoja ambaye jina lake ni Jehova Nisi, ambaye jina lake ni Jehova Rafa. Biblia inasema katika kitabu cha Juda chapter 1 and verse 24, yeye awezaye kuwaimarisha, yeye atawaimarisha. Somebody give me Jude chapter 1 verse 24. Kwa sababu kunaye ambaye anatuimarisha, kwa sababu kunaye ambaye anatutetea. Yeah. Jude ni kitabu cha mwisho kutoka Revelation. Kitabu cha mwisho kutoka Revelation, 1:24.
Yuda 1:24. Yeye awezaye kuwalinda ninyi
Sikia, yeye awezaye kuwalinda ninyi Bwana Yesu asifiwe.
msijikwae.
Kumbe kuna mtu ambaye anatulinda. Kumbe kuna mtu ambaye anatutetea. Kumbe kuna mtu ambaye anatusaidia. Kumbe kuna mtu ambaye, wapendwa, wakati wewe hauna nguvu ya kujisaidia, yeye anakusaidia. Biblia inasema kwamba kwa sababu kuna yeye ambaye atuimarishaye. Sijui hali gani ambayo unapitia mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni mazito gani ambayo unapitia, lakini kuna Kitu kimoja ambacho Biblia inasema ya kwamba vita si vyetu. Ambia mwenzako vita si vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Vita si vyetu. Sisi wenyewe ni wanyonge, sisi wenyewe ni wadhaifu. Hata kama tuko na makoti fadha, hata kama tuko na serikali. Daudi akasema ya kwamba nitainua macho yangu. Daudi alikuwa ni mfalme, kuongezea alikuwa na jeshi, kuongezea alikuwa na vyombo za vita za kupigana. Haleluya. Lakini akafika mahali akaamua, akasema hizi vitu vyote mimi naweka kando. Mwambie mwenzako weka kando akili zako. Mwambie mwenzako weka kando marafiki. Mwambie mwenzako weka kando kazi yako. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu tunaye yeye ambaye anatuimarisha, tunaye yeye ambaye anatutetea katikati ya vita. Mungu hatuokoi kwa sababu ya upanga. Mungu hatuokoi kwa sababu ya mkuki. Mungu hatuokoi kwa sababu ya wanajeshi. Yeye anatuokoa kwa sababu yeye ni Mungu. Hiyo hujasikia. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa mkuki ya kwamba Mungu amefanya tumeshinda. Si kwa upanga ndiposa Mungu amefanya ya kwamba umefaulu. Haleluya. Ni kwa sababu yeye ana nguvu. Mwambie mwenzako Mungu ana nguvu. Kwa sababu tunaye anayefanya nini?
Awezaye kuwalinda nyinyi msijikwae.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye anakulinda wakati maadui wanapanga njama kinyume na maisha yako. Haleluya. Kuna mtu ambaye anakulinda wakati marafiki wameenda mbali na wewe, wakati kasi imekatika, wakati wapendwa umefutwa kazi. Kuna mtu ambaye anakulinda, yeye anatengeneza njia, maana yeye mwenyewe ni njia. Mwambie mwenzako mpate Yesu. Haleluya. Wakati Yesu ameingia kwa maisha yako, wakati umempata Yesu, yeye anaanza kufanya vitu ambavyo haviwezekani vikaanza kuwezekana. Hapana. Haleluya. Wakati Yesu ameingilia kati, yeye anasema katika Isaya, kwa ajili yako sitanyamaza, kwa ajili yako sitatulia. Wakati vita vimechacha, wakati vita vimewaka moto, Yesu anasema ya kwamba maana yeye habadiliki, yeye ni wa jana, leo na hata milele. Yaani yeye ni wa kuaminika. Mwambie mwenzako Yesu ni wa kuaminika. Yeye kijana akasema kwamba hajaniangusha, hajanisaliti. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kwamba huyu jamaa anaaminika. Wewe kuna uwezekano unisaliti, kuna uwezekano mimi nikusaliti, kwa sababu mimi ni mwanadamu na wewe ni mwanadamu, na wanadamu tunajua jinsi ambavyo tulivyo. Haleluya. Lakini Yesu amejitenganisha, Mungu amejiweka tofauti ya mwanadamu na yeye, ili ya kwamba yeye akuwe ni yeye peke yake, kwa sababu kunaye yeye ambaye anatulinda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati vita viko vimezidi kabisa, hakuna mtu akusaidia. Kuna vita vya laana. Bwana Yesu asifiwe. Nani ambaye angeweza kukusaidia? Kuna vita vya umasikini, nani ambaye angeweza kukusaidia? Kuna vita wapendwa, ambavyo watu wa vizazi wa jamii yenu hawakuweza kushinda. Ni nani ambaye angekushika mkono ili ya kwamba uvuke ng'ambo ya matumaini? Mwambie mwenzako ni Yesu peke yake unamhitaji. Mwambie mtu unamhitaji Yesu. Wakati wapendwa, hakukuwa na mtu ambaye angesimama kwenye pengo, hapakukuwa na mtu ambaye angechukua kitabu akifungue asome ndani yake aangalie mashitaka yako. Tulikuwa tumeshitakiwa. Tunaongelea kuhusu vita vya rohoni. Haleluya! Hizi vita vingine unaweza pigana ujanja na ukafaulu. Haleluya! Unaweza tumia pia pesa na ukafaulu, unaweza tumia wanajeshi ukafaulu, lakini vita vya kiroho Haleluya! Vinahitaji mtakatifu peke yake, vinahitaji ambaye hajatenda dhambi, vinahitaji yule ambaye ameteuliwa, yule ambaye amesaliwa kwa Roho, ndiye ambaye atakayeshinda hizi vita. Mwambie mwenzako, namhitaji Yesu. Wakati tulikuwa hatuna nguvu, wakati tulikuwa hatuna uwezo, yeye alijitokelezea akasema, rafiki yangu hataangamia, kwa sababu tunaye ambaye anayetutetea ili ya kwamba tusijikwae. Mwambie mwenzako, kuanzia leo mtegemee Yesu katika vita, atakushindia. Huyu asikii, ambia mwingine, mwambie kuanzia leo mtegemee Yesu kwenye vita, atakupea ushindi. Akasema ya kwamba vita si kwa sababu ya nguvu na mamlaka. Katika Zakaria mlango wa 4 mstari wa 6. Zakaria chapter 4 and verse 6. You are there. Zakaria 6 4 6. Zakaria 4 6. Zakaria 4 6. Si, aha, good. Asante sana Chema.
Zakaria 4:6. Akajibu akaniambia,
Akajibu akaniambia, kumaanisha kuna mtu alikuwa katika shida, kuna mtu alikuwa katika sintofahamu, kuna mtu alikuwa katika tatizo la kutokuelewa itafanyika nini. Bwana Yesu asifiwe. Huenda hata wewe uko katika hiyo hali, unashindwa itakuwa namna gani. Nimetumwa na habari njema kwa maisha yako ya kwamba ni yeye Yesu peke yake, yeye ambaye anaweza kukutetea, anaweza kukusimamisha, anaweza kukuinua, anaweza kukuondoa katika ule uharibifu ambao umetegewa. Yeye akaniambia akasema,
hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli.
hili ndilo neno la mchungaji kwa shida yako. Hili ndilo neno la mzazi wako katika umasikini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ambao wametangaza wakasema, ndiposa Bwana aondoe laana juu ya maisha yako, lazima utafute kafara, lazima utafute mbuzi, lazima utafute kondoo, ulete mahali usiku ichinjwe, ndiposa mambo yako yakuwe sawa. Ambia mtu kuanzia leo ya ujinga wacha. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo ya wacha. Haleluya. Biblia inasema na mtu akiwa ndani ya Yesu amefanyika nini? Ya kale amefanya nini? Yaani Yesu amemtetea, yaani Yesu amempigania vile vita vya laana ambavyo hangeweza kupigana yeye mwenyewe. Yesu alifanya nini? Yesu aliingilia kati. Ndiposa anasema katika Isaya ya kwamba kwa ajili yako sitanyamaza wala sitatulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili yako sitafanya nini? Hebu ringa kidogo, mwambie mtu, nimepata mtu ambaye ananitetea. Aha, haleluya. Ambie kuna mtu ambaye ananitetea Bwana. Kuna mtu ambaye ananiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati ulikuwa umeshikamana, umefungiwa kamba za laana, umefungiwa kamba za magonjwa, hizo ni vita ambazo wapendwa haungeweza kujitoa. Kuna mtu mmoja katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 6. Pastor, kuja hapo, pakia pale. Matendo ya Mitume 3:6. Tunaongea kuhusu vita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali ambayo imetukalia. Hizo ni vita ambazo hatuwezi tukajifungua wenyewe. Hizo ni vita ambazo hatuwezi tukajitetea wenyewe, lakini tunamhitaji tu mtu mmoja, kwa jina lake ni Yesu Kristo, jemedari wa vita, mkombozi wa wakombozi, mtetezi wa wanyonge, ambaye hakawii, ambaye hasinzii. Ukimuita anaitika, kama vile mnenaji alisema kwamba niite nami nitaitika. Anasema mpaka sasa hamjaniita.
Haleluya.
Mbona mwenzako anza kuita?
Anza kuita.
Ambia mtu anza kuita.
Anza kuita.
Haleluya.
Haleluya.
Ni Yesu ambaye tunakuletea usiku wa leo. Ni Yesu tunakupatia usiku wa leo, atakayefungua nyororo zote, atakayevunja kamba
Akasema,
Petro akasema,
mimi sina fedha wala dhahabu,
si kwa fedha tunashinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa fedha tumeshinda vita, si kwa fedha tumeshinda umasikini, si kwa fedha tumeshinda laana, si kwa fedha tumeshinda wachawi, si kwa fedha tumeshinda waganga. Lakini Biblia inasema kwamba Petro akamtazama naye akamwangalia, akajua jamaa huyu kuna kitu ambacho anakosa. Kama vile wewe huenda usiku wa leo kuna kitu ambacho umekosa. Uko na kila kitu, sikatai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko na marafiki, uko na wazazi, uko na kazi, uko na pesa, alafu uko na nini nyingine? Mnajua wenyewe, sisi sitawaambia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kikiumana unasemanga tu beti. Pumzisha kwenye beti, nikajua hiyo. Haleluya. Lakini kuna kitu ambacho wapendwa, hawa jamaa waweza wakasaidia. Petro akamwangalia akamwambia, hawa jamaa wanakuleta katika mlango huu hawakusaidii. Kuna watu watakubeba lakini wanakuchekelea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watakubeba lakini wanakusengenya. Kuna watu watakubeba lakini wanakudharau. Kuna watu watakubeba lakini kinyume kwa mgongo yako yale ambayo wanazungumza. Lakini kunaye rafiki. Petro akamwambia, tutazame nini iko hapa.
Sina fedha wala dhahabu.
Kuna watu wanategemea pesa zao sana. Kuanzia leo usitegemee pesa. Pesa ni mzuri. Pesa isikubebe wewe, beba pesa. Haukusikia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, pesa isikubebe, lakini wewe beba pesa.
Amen.
Maana wewe ukibeba pesa utakaa katika mtazamo wa utulivu, unyenyekevu, lakini pesa ikikubeba utasikia uko juu hai hai. Unaweza ongea lolote, unaweza ukafanya lolote, kwa sababu hii nini? Uko na kamawe, uko na kabalance. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Petro na Yohana walipokuwa wanaingia kanisani, Biblia inasema vita vyetu si juu ya damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio vita vya damu na nyama. Hatupigani dhidi ya damu na nyama, lakini katika falme za kiroho, nguvu za giza, ya kwamba tuondoe yale ambayo tulipangwa ndani. Kuna watu walipangwa katika misingi ya dunia hii na mafundisho ambayo hayafai, na hayo mafundisho ambayo imefanya kwamba hawezi wakafunguliwa katika hiyo hali ambayo wako ndani yake. Yaani mtu aliamini akibebwa akiwekwa pale akipewa shilingi 5 shida yake imeisha. Wewe si wa shilingi 5. Mwambie mwenzako inua kiwango bwana. Mwambie mtu inua kiwango. Mwambie mtu inua kiwango. Hata kama hauna pesa lakini woka vizuri. Shati yako osha usiku, asubuhi wekelea. Osha hiyo rinda, asubuhi wekelea. Toka tulia pole pole. Usitembee haraka. Jifunze kutembea tu pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hauna kitu, tembea tu pole pole. Ni kama ulifika lakini bado haujafika. Wewe mwenyewe na Mungu wako ndio unajua kuna mahali naenda. Lakini katika moyo wako unajua kwamba Mungu wewe mwenyewe nisaidie. Hao watu wangejua vile nilivyo. Lakini unajipa moyo ya Mungu, unajua Mungu atanisaidia. Unajipa moyo, unajua kwamba vita hizi sio zangu. Unajipa moyo, unasema kwamba Mungu akona ameandaa njia. Mungu ni mtetezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number 2. Hallelujah.
Hallelujah.
Usiwahi kiri hauna. Kataa. Kataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let me tell you one thing. Pesa ni kama karoho. Pesa ni spirit. Umewahi sikia kwa banki kuna kelele kweli?
Pesa haitaki kelele.
Pesa haitaki kelele. Tukipigia pesa kelele, angalia mahali ambapo katika mafamilia ambazo kuna vita, pesa zinapotea.
Pesa zinapotea.
Vita
sio vyetu, bali vita ni vya nani? Bwana Yesu asifiwe.
Petero na Yohana wakamwangalia wakasema, huyu jamaa wewe wamekubebesha mizigo. Kuna mizigo ambayo tumebebeshwa, lakini asubuhi ya leo kuna mtu mmoja ambaye anasema kwamba leteni mizigo yenu kwangu nami nitawapumzisha. Kuna mtu anapumzishwa asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anapewa afueni katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anapewa kibali kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anapewa ufunguo kwa jina la Yesu Kristo. Si kwa sababu ako na mtu ambaye atamuongeleshea, lakini kwa sababu ya Yesu
ambaye ni nguvu ya wadhaifu.
Amen.
Mwambie mwenzako Yesu ni nguvu ya wadhaifu bwana. Mwambie Yesu ni nguvu ya wadhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zakaria 6:4-6.
Zakaria 4:6. Akajibu akaniambia,
Akajibu akaniambia
akisema,
Tena akasema kuna uwezekano wakati alikuwa anaongea hukusikia. Sasa ilibidi tena athibitishe. Aha.
Hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli,
Yaani hili ndio neno la Bwana kwa adui yako. Aha.
kusema, Si kwa uwezo.
Ambayo linasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa nini? Si kwa nini? Si kwa misuli ambayo umejenga. Unajua kuna mtu ambaye ako na kifua kizuri hapa. Ehe. Ako na kamguu kazito, ako na mnaanza kuangalia mtoto ya wenyewe tu hapo tu. Si mtoke huko. Hii vijana hii sasa hii mambo gani sasa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Si kwa sababu ya uwezo, lakini
wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu,
si kwa nguvu,
Bwana Yesu asifiwe.
Asema Bwana wa majeshi.
Bali ni kwa roho asema Bwana Yesu asifiwe.
Bwana wa majeshi.
Yaani roho wa Mungu akiongea kwa namna nyingine ni Mungu mwenyewe amefanya nini?
Haleluya.
Yaani wakati roho anaongea, hii ni thibitisho kwamba Yesu ama Mungu mwenyewe ameongea. Maana kilichosaliwa na roho kiko na uwezo wa kusimama na kustahimili changamoto. Haijalishi ni makali ya vita, haijalishi makali ya mishale, lakini kwa sababu kuna roho, yeye anageuza, anavunja makali yote, anaituliza, anaiweka chini. Ruhusu Yesu akutetee. Ruhusu Yesu akutetee. Ruhusu Yesu akupiganie. Ruhusu Yesu akusimamie. Ruhusu Yesu akuongelee. Wakati Yesu anakuongelea, hakuna mtu ambaye, wapendwa, atafanya moyo wake mgumu. Wakati Yesu anakuongelea, hakuna mtu ambaye atajifanya asikii, lazima atasikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakati Yesu anaongea mambo yako, wapendwa, haijalishi mtu ni
ako na roho ngumu namna gani.
Biblia inasema katika kitabu cha Luka 18, siku moja kulikuwa na akida mmoja na mwanamke mmoja mjane. Mama huyo alimwendea kila wakati akitaka ashughulikiwe shida yake.
Jamaa huyo alikuwa ni mgumu. Sema mgumu.
Sema katili. Lakini wakati mama huyu aliendelea kumwendea, wapendwa, Yesu akakuwa anachochea.
Akafika mahali akasema hapana. Hata kama unajua mtu anafika mahali anakiri mambo yake. Hata kama mimi si mzuri, lakini wacha tu nimshughulikie atoke aende.
Kuna mtu lazima akushughulikie leo katika jina la Yesu Kristo. Lazima kuna mtu asimame kwenye pengo, Mungu amtingize. Kuna watu wanachokozwa kwa niaba yako, kuna milango inachokozwa kwa niaba yako. Hata kama kulikuwa na nyororo zimewekwa, lazima zivunjike.
Bwana si wewe ambaye unafanya, lakini ni Kristo ambaye anafanya namna gani? Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Si kwa sababu ya uweza wala nini, lakini ni kwa Roho wa Bwana, yaani Mungu mwenyewe ananena.
Vita si vyetu, bali vita ni vyake Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Waisraeli wakawa katika hali moja.
Walipoangalia nyuma, jeshi linakuja. Walipoangalia mbele, hakika kuna bahari. Walipoangalia juu, hawangeweza kufika kule juu, wakapaa. Waliangalia chini yao, haiwezi ikawameza.
Wakashindwa watafanya namna gani? Huenda asubuhi ya leo kuna mtu amefika katika kiwango cha kushindwa aangalie wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda umefika katika kiwango cha kushindwa. Je, ni nani ambaye utamtazama ama ni nani ambaye utamlilia? Haleluya! Nataka nikwambie hivi, mwinulie Yesu macho yako, mtazame Yesu, yeye anaweza.
Musa, Mungu akamwambia Musa, Musa, sikia, tengeneza nyoka ya shaba, weka pale jangwani, watakao kuwa wameumwa na tunyoka tungine tudogo tudogo. Kuna tumatatizo tunatusumbua sumbua na pesa twetu. Haleluya!
Amen.
Hatupeleki pesa kwa waganga kuanzia leo.
Amen.
Haleluya!
Eti ndiposa siongezeke, hatutapeleka huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndiposa pengine ndio milango ifunguke, tupelekee waganga pesa zetu.
Hatupeleki kuku, hatupeleki mayai. Sema sitapeleka.
Sitapeleka.
Bwana Yesu asifiwe. Na msichana siku juzi akaenda nyumbani, akafika huko akasikia venye unafanya, akasema ah, hizi ya kwetu. Hata kama mlinilea lakini bye bye. Sitakaa na nyinyi. Akajipa shughuli akajitokea akasema hii hapana hii. Haleluya.
Amen.
Wakristo, unajua kitu kibaya ni hiki. Wanapigana ujinga. Usipojua utafanyishwa PE. Kalongolongo. Bwana Yesu asifiwe.
Usipojua
PE utapigishwa na masama.
Lakini ukijua, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema watu wangu wanaangamia. So leo hii tunashindwa vita kwa sababu tumekosa kupata ufahamu ya kwamba tunaye mtetezi. Tunashindwa vita kwa sababu tumekosa kuelewa ya kwamba tunaye ambaye ni mwenye nguvu. Ikiwa tutakeuka tumwangalie,
adui atamelt mbele zako. Ambia mwenzako adui yako atamelt ukimjua Yesu.
Adui yako atamelt. Ukimjua Yesu.
Ambia mwenzako adui atamelt ukimjua Yesu. Tusimame kwa miguu zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani kuna kitu ambacho Biblia inasema kwamba Yehoshafati alikuwa wapendwa katika nchi moja, maadui wakapanga njama kumwendea, jeshi kubwa likakuwa linamwendea, lakini Roho wa Bwana awapendwa, habari ikamfikia ikimwambia kwamba
wacha kuangalia hili jeshi kubwa, inuka juu kwa miguu yako ambao umeketi. Bwana Yesu asifiwe. Kaka, tulia kidogo, tulia kidogo. Haleluya.
Yehoshafati akawa
anashindwa, hii matatizo yote nitafanya namna gani? Ni nini ambayo unaiona ni kubwa mbele yako? Ni mlima gani ambao unauona mbele yako? Bwana Yesu asifiwe.
Ni mlima gani ambao unauona? Ni ponde gani ambalo unaliangalia unashindwa, hili ponde nitaufanya namna gani ndiposa nilivuke?
Tukae chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Yaani Yehoshafati alipoangalia jeshi.
Kabla tufike hapo, tusomee katika kitabu cha Samueli 17:47. First Samuel 7 17 30 47 if I'm not wrong. Samueli wa kwanza 17:47. Ah,
God is good. God is good. Bwana Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani ambaye anakuangalia mtoto wake alafu anamwambia mtoto wangu, relax. Hizi vitu ni kitu kidogo. We niachie shida. Tashughulika.
Bwana Yesu asifiwe.
Come on, God. Yeremia 1:19 inasema hivi, watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Haleluya! Yaani kuna hali itakusukuma, kuna hali itakufinyilia. Ukifika hapo unainua mkono kwa haraka haraka, kama mwingine anatafuta kwingine.
Yeremia 1:19. Hata kwa simu tunasomanga, tuko sawa.
Samueli.
Samueli 17:47.
Samueli wa kwanza 17:47 inasema hivi, "And all this assembly shall know that
Na haya makutano yote yatajua
that the sword and the spear
ya kwamba upanga na mkuki
of the battle is not is.